Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Inawezekana 2020 ukawa ndo mwaka wa hits, yani nyimbo nyingi ambazo zitatoka zitakuwa ni hit song kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Siku chache sana toka zimepita, alitambulishwa Ibraah TZ kupitia ni msanii mpya wa Konde Music Worldwide ambaye anafanya kazi chini ya hiyo lebo, ama niseme kwamba ni msanii mpya wa Harmonize. Kwa lugha rahisi inaweza ikawa hivyo kwamba Harmonize naye tayari ana msanii wake ambaye alitambulishwa Ibraah, na zimepita siku chache kutoka alivyoweza kutambulishwa. Sasa ujio wa Ibraah ni mkubwa. Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka jambo ambalo linamhusisha Ibraah kuhusiana na extended playlist, na izungumzia EP ambayo itatoka ya Ibraah. Yani siku chache tu ametambulishwa, halafu kinachofuata ni extended playlist na izungumzia EP. Kwa hiyo njia ni zile zile kama hivi, ukiangalia upande huu na upande huu wa huku. Anyway, karibu sana join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinakuwepo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kisha subscribe, basi manake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Harmonize ambaye naweza kusema kwamba kwa sasa hivi ameshakuwa kimuziki, inawezekana ikawa ni hivyo, ama kwa lugha rahisi pia inaweza ikawa hivyo, kwa sababu aliamua kuweza kututambulishia ama kuweza kumuintroduce msanii mpya ambaye anafanya kazi chini ya lebo yake yeye mwenyewe. Tunafahamu Harmonize alikuwa akifanya kazi chini ya lebo ya WCB na haujapita hata mwaka mmoja toka alivyotangaza kuweza kujiondoa ama toka alivyosema kwamba sasa hivi ataanza kufanya kazi zake yeye nje ya WCB. Haijamalizika mwaka mmoja, lakini amemtambulisha msanii mwingine. Sababu ya yeye kuweza kumtambulisha, alieleza na kusema kwamba haijalishi yeye ni mchanga kiasi gani, lakini anavyoona vipaji ama watu kama hawa wako mtaani, basi anachokifanya ni kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo uchanga wake hauzuii yeye kuweza kusaidia watu wengine ama kuweza kuwaleta watu wengine ambao anaona kabisa kwamba akiwasapoti kuna sehemu anaweza wakafikia ama kuna sehemu ambako anaweza yeye akawafikisha. Na akaweka wazi kwamba Ibraah anaamini kabisa kwamba hata kama kesho Konde asipokuwepo, basi Ibraah ataziba vizuri nafasi yake, ama kwa kifupi ni kwamba ataziba pengo lake. Ndivyo ambavyo aliandika Harmonize siku ya kwanza kabisa wakati amemuintroduce au kumtambulisha msanii mpya, na mzungumzia Ibraah TZ ambaye tayari ana wimbo mmoja ambao aliuachia baada ya kuweza kutambulishwa. Kesho yake aliachia wimbo na amefanya media tour, kwa maana ya kuweza kuzunguka sehemu mbalimbali kuweza ku promote ama kufanyia promotion huo wimbo na vitu vingine ambavyo pia hatuvifahamu kutoka kwake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, lakini mbali na hivyo ama wakati hivyo vikiwa vinaendelea, Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka jambo na ameweka wazi kuhusiana na ujio wa extended playlist na izungumzia EP, yani album ndogo kutoka kwa msanii wake huyo Ibraah ambayo inafahamika kama Step ama Steps, naweza kusema hivyo kwa mujibu ambavyo imeandikwa. Kwa hiyo anatoa extended playlist, japokuwa haijawekwa wazi kwamba ni lini itatoka ama ni wakati gani ambao hiyo EP itatolewa, lakini kwenye tracklist kuna track tano ama nyimbo tano ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo extended playlist ya Steps ya Ibraah. Na kwenye hizo track tano kuna kazi ambayo Ibraah pamoja na Tembo mwenyewe anajiita hivyo sasa hivi, namzungumzia Harmonize. Wimbo namba 1 kwenye hiyo extended playlist ni unafahamika kama Nani. Halafu Subira ni wimbo namba 2 ambao amemshirikisha Skibi ambaye anapatikana humo kwenye huo wimbo, ama ni msanii ambaye ameshirikishwa kwenye huo wimbo. Lakini Wawa featuring Joeboy Official ni single namba 3 au wimbo namba 3. Halafu Njiwa ni wimbo namba 4. Halafu kwenye namba 5 iko One Night Stand ambayo ameshirikishwa Harmonize, ndo wimbo namba 5 kutoka kwenye hiyo extended playlist ambayo haijawekwa wazi ama bado haijafahamika kwamba ni lini itatoka, ila tayari tumepewa track list kwa maana ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo extended playlist. Na Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika wow, then akamention Ibraah_TZ coming to you, alafu akaandika sasa hizo track list, ama niseme akaziandika hizo nyimbo ambazo nimekusomea. Kuna wimbo namba 1, alafu kuna namba 2 mpaka namba 5 ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo extended playlist ya Steps ama hatua, naweza kusema hivyo kwa lugha yetu sasa ya hapa nyumbani, zungumzia kwa lugha ya Kiswahili. Baadhi ya maoni ya watu kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize baada ya kuweza kuposti hiyo cover ya kuonyesha kwamba kuna extended playlist inakuja ya mtu mzima Ibraah. Watu wengi sana wameweka maoni yao ama wamecomment. Moja ni Dora Official ameandika na kusema kwamba keep the good music alive. Ndivyo ambavyo amecomment ama ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Halafu kuna huyu anafahamika kama Hassan the Soft ameandika kwamba wewe ni noma kuliko WCB wote, ndivyo ambavyo amecomment. Halafu Chadomu underscore the Hustler yeye ameandika anasema kwamba namuona mbali sana Ibraah hivyo. Halafu mwingine anasema kwamba kumbe dogo ana mawe se, huyu ni Maxi, ndivyo ambavyo ameandika, kwa maana kwamba ni kama swali hivi. Haya, mwingine anasema kwamba Hamo, tunaomba tupumzike. Huyu ni mfungua kodi. Amemwambia hivyo kwamba anaomba break kidogo kwa maana ya vitu ambavyo vinafanyika. Halafu wa mwisho na soma maoni yake, ameandika anasema kwamba utaua watu na pressure konde. Huyu ni Twarib maarufu, ndivyo ambavyo anafahamika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kucomment ama wameweza kuacha maoni yao, na wengi wanaonekana kuweza kukubali ama kuweza kukubaliana na jambo ambalo linaenda kufanyika siku chache zijazo, ama kitu ambacho kinakuja siku chache zijazo, kwa comments nyingi ambazo ninaziona watu wengi sana ambao wanaonyesha kuweza kukubali. Kuna zaidi ya comments 2000 mpaka sasa hivi kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Harmonize baada ya kuweza kuposti hiyo cover ama baada ya kuweza kuweka hiyo taarifa kwenye ukurasa wake, watu zaidi ya 2000 tayari wameshakwisha kucomment. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mapokeo yamekuwa makubwa, na wote ambao maoni yao nayaona ama comments zilizo nyingi ni hivyo ambavyo nakwambia kwamba wanaonyesha kabisa kwamba wamekubali au wameelewa somo ambalo Tembo ameweza kuliintroduce kwenda kwa mashabiki wa Ibraah, na anasema kwamba hii ni kwa ajili yao na inaletwa kwa mashabiki. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona kwamba ni lini ama siku ipi ambapo hiyo extended playlist itatoka, na tayari tracklist nimeshakwisha kukutajia, lakini kuwa na kumbukumbu kabisa kwamba kwenye kazi ambazo zinapatikana kwenye hiyo Steps ya Ibraah ni kazi ambayo pia yuko Harmonize ambayo inafahamika kama One Night Stand ambayo ameshirikishwa Harmonize. Kwa hiyo unaweza kaanza kuimagine kwamba itakuwa ni kazi ya aina gani, na kila mtu anafahamu uwezo wa Harmonize na namna ambavyo anafanya kazi zake. Kwa hiyo hakuna shaka kwenye hili, lakini pia Ibraah ambaye anaweza kusema kwamba though ni kazi moja, ila watu wengi wameonyesha kuweza kumkubali ama wameelewa pia kile ambacho kimeweza kutambulishwa kwenye muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo tusubirie sasa hayo mawe mengine ambayo yataachiwa muda wote. Mimi nitakuwa nafuatilia ama nitaendelea kuweza kufuatilia, halafu nitakuwa nakufahamisha kama itatoka basi utakuwa wa kwanza kabisa pia kuweza kufahamu. Sasa cha msingi na kikubwa, join kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote za mapema ama kila taarifa ambayo nitakuwa nimeichapisha hapa, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu ama utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nayo kwa karibu zaidi. Una mtazamo upi? Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuiandika hapa. Mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa kadri ambavyo nitakuwa nimeweza. Unaweza kuniambia kwamba vipi ujio wa Ibraah na hiyo extended playlist yake EP, yani album ndogo kwa lugha rahisi, naweza nikasema hivyo. Una kingine cha kushare na mimi private, unaweza kunicheki kupitia kwenye Twitter pamoja na Instagram, unaweza kunifollow au kunimention. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.